Hi my people, hi there everyone. You remember that baby girl that was trending for sharing her birthday with the street urchins? I met her today. Right now, and I would like to speak to her because she did a very nice thing that I've never done it in my entire life. The baby girl is here. I would like to talk to this baby girl. Hi, baby girl.
Hi.
How are you?
I'm fine.
I'm happy to meet with you today, finally.
Yeah.
How are you feeling today?
I'm feeling good.
You're feeling good?
Yes.
I'm happy to have you. And last year you did something, that is the year 2024, you did something very nice and everyone was very happy to see you sharing. How old were you turning last year?
11 years.
11 years. And there's something that you did on your birthday. What was it?
I shared with the street urchins.
Your birthday. What made you decide to go and share your birthday with the street urchins?
I decided to go and share with them because they don't have parents, food, and they don't have anywhere to live.
An interest to interact with them?
No.
Why?
Because I fear them.
Now, after having your birthday with them, how did you feel?
I felt like they are my sisters and brothers.
Wow, you are such a blessing to them. I know many children have never interacted with them. They always fear. What can you tell them?
That they interact with them and they don't hate them because God doesn't like people who hate each other, and to share with them what they have so God can add for them more.
God will bless them.
Yes.
You did the best thing ever. I've never had a share with them, but I've been interacting with them. And whatever that you did at that age, it was so promising. What can you tell the parents?
I can tell them to tell their kids to start sharing with them and interact with them so that they should stop fearing them and be their sisters and brothers keepers.
Amen. What about the president of Kenya? What can you tell the president of Kenya?
That to help them with their needs and give them their rights.
What are the needs that you want the president to help?
Like giving them food, clothes, and if they have, they should build for them a shelter.
And that word is going to reach the president, and you can be a good ambassador too, sindio? As the birthday girl, what can you tell the president?
Helping me to be an ambassador and providing the needs that the street artists want.
So you can support them. If you are supported, you can still support them.
Yes.
Okay. Why did you carry your siblings in the first place?
So that they should learn to share.
Good, so that they should learn to share. When they saw you with the cake, what did they say?
They said a big thank you and they felt happy and nice.
Wow, that was so interesting. Have they ever had a birthday? Okay, from somebody else apart from you? How did you know?
Because they told us that they have never had.
Lakini ni happy birthday, hii ni happy birthday yenyu, unajua bana, unajua si hatuwezi na watoto kama nyinyi wazuri. Hii ni happy birthday yenyu na tunashukuru kusherekea na nyinyi. Kwanza ule mwenye anajificha pale, ule huyo kwanza, huyo ni muoga sana huyo. Ona venye kwanza anapakana cream kwenye uso. Wacha watatu hao. Alright, maridadi kuzitabisha, unaweza kupata huu mkono mzuri sana mwanza, ameweza kuletewa na Black Army chakula. Ukiweza kuona amekuja kusherekea birthday, inaitwa birthday ya mtoto wake.
Fanya vizinga vizembe. Kudadeki.
Anaitwa Karimu. Karimu anapenda kukula sana. Kwanza cameraman ako ana record kabisa. Kwanza huyo anaweka juice kwa mdomo. Oye. Sasa akadako kanakula. Oh, yo yo yo. Eh, na nyaka kijana kanakula. Simama pale mbele nikupige recording man. Kula nako kata huyu.
Maridadi pusi chabisho, unaweza kuona zombi bale basi anaweza kukula. Huyu anaitwa Elijah bana, anaweza kutoroka kwenye kikosi cha wanahabla hakami. Unajua ukiona leo ameweza kuletewa chakula manze hawa ni kikosi cha wana Black Army.
Ndio hiyo.
Uko na cameraman. Hapo unaweza kupata zombi anaweza kudishi bwana, alikuwa makidali hizo siku bwana wewe. Ah. Unaona mpaka analamba sahani wewe. Hapa kunaitwa Shakahola. Karaka dudiki. Weka hapo nini? Mimi ndio cameraman. Kwani huoni mimi ndio cameraman? Sasa South B pale venye kwanza anakunywa chai. South B, hebu kwanza waambie venye wewe ni South B.
Kusherehekea ka birthday hapa. Na kachai na kasoda na kakeki na kamshere.
Birthday yako ishe. Haya, birthday yako iliweza kufanyika siku gani?
Oh, birthday yangu.
Nakwambia mambo ni shendele.
Ni birthday yangu kwanza mimi.
Nakwambia mambo ni shendele baba, nakwambia hapa.
Naifanyia Mombasa.
Nikikunywa chai yangu hapa nasikia niko fiti, ushendele ubaba uma.
Basi umedigrii basi mbeke zako basi chora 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 tele pweke.
Mi yangu naifanyia Mombasa.
Haya, nani anaweza kurap? Nani anaweza kurap?
Mimi nasikia fiti nikikunywa uji.
Uja.
Fiti ni chai.
Hii inaitwa chai bwana, wanatuangusha.
Nasikia fiti nikikula kakeki nimechapanisha
Nakwambia sasa.
Haya, twendeni.
sana nimekula. Pale zabe nimekuja nimechatisha.
So it was the first birthday to celebrate.
Yes.
Now the siblings are here. Hi, baby girl, how are you?
I'm fine.
I've heard that you went with your sister to share her birthday with the street children. How was it?
It was nice because we shared snacks and cakes with them, and I felt really good.
And before you met them that day, have you ever interacted with them before?
I just saw one of them when I was passing by, but I never talked to them.
Because
I didn't know them. I did not know them.
you didn't know them. But you can just say hi randomly to any person, so long as you know him or her.
If it's a stranger,
If it's a stranger?
you don't know if it's a stranger and they are lying to be street children.
Okay. Now, how was the birthday? Did you enjoy?
Yeah. I enjoyed because my cousin and my siblings were there with us and we celebrated happily.
Wow. Then after birthday, did you have good relationship with the street children?
Yes.
How comes?
First, I went there, I was a little nervous. Then when my mother talked to them, I knew they were not strangers. Then I started catching up with them.
Nice. What can you tell other children?
You should listen to your parents, but most of all, you should share your things with the street children and never talk badly about them.
Because?
Because they are human beings just like you.
Amen. Wow, that was a good lesson. Okay, that was so nice. Now tena twarudi tena barabarani unakokuona hapa hivi kuna magari ya pita, moja yatoka Utawala, mengine yatoka CBD, mengine yaelekea Mombasa Road, mengine yaelekea Jogoo Road. Right now we have now the baby boy, another sibling for the baby girl. Now I want to talk to the baby boy. Hi baby boy, how are you?
I'm fine.
Did you attend your sister's birthday? With? Where was the birthday?
It was with the street children.
Did you enjoy? What did you learn?
Nothing.
Nothing. But did you enjoy?
Yes.
What can you advise other children?
We share your
Now, what can you tell other mommy and daddies?
That's
Thank you, baby boy. Now twarudi kule barabarani, naona ufunguo wa magari umefunguka na magari yaelekea kusini, kaskazini, Mengine yaelekea kule magharibi, mengine yaelekea mashariki. Lakini tulipo papa hapa tunalo gumzo maalum na yule mtoto anaitwa mtoto wa birthday girl ambaye alikuja kushtua Wakenya alipoandaa sherehe yake na watoto wa barabarani, and I mean street children, ama street urchins or urchins. Guys, wale hamjafika pande hii bado nataka kuwaelezea. Hii ni barabara ambako unaona kama kuna mshikano shikano hivi wa magari, inatoka CBD ikielekea Utawala, nyingine ikielekea Jogoo Road. Upande wangu wa kushoto yanatoka kule kwingine yakielekea barabara ya Mombasa Road. Naye Mungu ametuwezesha na kuambia Wakongo walituambia, jamani, Wakenya mmebarikiwa sana na barabara na mambo mengi. Sasa hivi vivyo hivyo tunaye tena mwenye birthday, msichana mwenye birthday. Baby girl, I'm back to you. Now your siblings were so happy because you extended a hand to the street children. Sindio? May God who blesses people continue blessing your heart. May God bless your heart.
Amen.
May God who inspired everyone bless your siblings too.
Amen.
May God who sees the greatest opportunity on this universe see you from right now to your future.
Amen.
May the same God who connected you to your mom's womb and knows the prophecy that he prophesied about the children of every mother now prophesy towards your life. God bless these children with the prophecy you made before they were conceived.
Amen.
I love you people.
Love you.
Asanteni sana. Na naona barabara pia imekusa funguka, tukimalizia malizia naona mawingu yanakaa, mawingu yale ya mvua, lakini hatuna haraka, hatuna haraka, bado tupo hapa tutazama wale watu wanaotembea kwa mguu 11 route, wale watu wanaoendesha pikipiki, wale watu wanaoendesha magari na wale wanaopaa kule juu angani. Na pia kuna ndege ndio ile imetoka pia paa juu angani. Kuna wale wanatembea mguu, kuna wale wanatembea pikipiki, kuna wale wanapaa angani jinsi mnavyoona moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege unaoitwa JKIA. Lakini Mungu kabariki watu tofauti tofauti. Tazama ile ndege imebeba, kuna wale wanaweza kupanda ndege, kuna wale wanaweza kupanda gari, kuna wale wanafanikiwa kupanda pikipiki, na kuna wale wako tu 11 route, wale wako tu 11 route, yani ni mguu mguu mguu. Jamani, Mungu angetuelekeza kila mtu akue kawaida kama mwingine, maana alituumba pamoja. Ona wale angani, wale wako chini mguu, wale wako kwa pikipiki na wengine magari. Wewe Mungu, jameni, jameni Mungu, asanteni sana sana.